Siku ya leo imefanyika hafla ya utoaji wa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu kwa mwaka 2024, ambapo hafla hiyo imeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, huku mgeni rasmi wa hafla hizo akiwa ni Profesa Abdulrazaki Ghulam, pamoja na kuhudhuriwa na Waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, ambapo alipata wasaa wa kutoa hotuba fupi ambayo ameelezea namna Mwalimu Nyerere alivyokuwa na mapenzi na vitabu kwa kisoma mmoja kati ya ushairi ambao uliwahi kuandikwa na baba wa taifa. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Dar es Salaam.
Hadithi yangu si ndefu na si fupi sana. Hapo zamani za kale, si zamani sana, tulikuwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakupenda vitabu, bali alikuwa na mahaba na vitabu, kama anavyotueleza Profesa Saida Yahya Othman kwenye insha yake aliyoiita Mwalimu Mwanazuoni Mkanushi. Anatueleza pia kwamba Mwalimu alivisoma vitabu na kuvichambua na kuvirarua. Bado Mwalimu huyu mwanazuoni mkanushi alikataa kujitambulisha kama mwanazuoni. Ukanushi huu ni ishara tu ya unyenyekevu wa Mwalimu ambaye hakupenda kabisa kujikweza. Tarehe 9 Disemba 1961 nchi ilipata uhuru. Nyerere akawa waziri mkuu. Mwaka mmoja baadaye akawa rais. Hii ni baada ya kampeni ya miaka 7 ya kuzunguka nchi nzima kudai uhuru. Barabara zilikuwa za vumbi, magari yalikuwa hayana kiyoyozi. Ukifunga madirisha joto, ukifungua vumbi. Kazi ya kupigania uhuru ilikuwa ngumu na ya muda wote. Hata hivyo, katika harakati hizi za Mwalimu Nyerere alipenda sana kusoma na kutunga mashairi. Mwaka 1950 alijiunga na UKUTA, yaani chama kilichojulikana kama Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania, UKUTA. Akajenga urafiki mkubwa na washairi wa zama hizo, Shaaban Robert, Matias Mnyampala, Akilimali Snow White, Saadan Abdul Kandoro, Mwalimu Kihere, Mariam Hamis, Kaluta Amri Abeid na kadhalika. Watu wengi hawajui kuwa uwanja wa mpira wa Arusha unaitwa Amri Abeid kwa sababu ya Kaluta Amri Abeid ambaye alikuwa mwanasiasa, mshairi maarufu, mwanazuoni wa dini na rafiki wa Nyerere tangu aliposoma Tabora. Mwalimu Nyerere alitumia mashairi kama silaha ya kupigania uhuru, na kwa kweli harakati za kupigania uhuru kwa Mwalimu Nyerere zilikuwa ni harakati za kupigania usawa wa binadamu. Je, Mwalimu alielewa vipi na kueleza vipi dhana ya usawa wa binadamu? Ngoja ninukuu baadhi ya beti zake za shairi la Mwalimu ambalo hakupata kulichapisha, lakini lilipatikana kwenye makavasi yake na Saida Yahya Othman tena pamoja na Bashiru Ali wamelichapisha katika kijitabu kiitwacho Kuna Kucha Kulichele na Kulala Kukomile, mashairi teule ya Mwalimu Julius Nyerere. Haya yalitolewa wakati wa kavazi la Mwalimu Nyerere ambaye Profesa Issa Shivji alisaidia kuliongoza, na tunataka warudi tena kazini kwa kazi iliyokuwa nzuri iliyotukuka. Shairi la Mwalimu linaitwa Usawa wa Binadamu. Sasa mimi nikiimba hapa kama yule mwenzetu kutoka Zanzibar, mtakimbia wote hapa ukumbini. Kwa hiyo mimi nitalisoma hivyo hivyo, mtanivumilia. Twende kazi. Wasema watu ni sawa, naambie usawa wao. Kina hohe hai hawa ambao hawana chao, na watu wenye vipawa, wenye vyeo, wenye vyao, naambie usawa wao watu mbalimbali hawa. Muone mbilikimo huyu na mtusi wa Rwanda, huyu kimo cha kibuyu na kanzu yake ni gwanda, Yule ni kama mbuyu pandikizi mtupanda. Kibuyu na kingaranga ni kibuyu si mbuyu. Usawa wa binadamu si usawa wa sarafu. Hata sarafu fahamu, kuna safi, kuna chafu. Kina bibi kina amu sawa bila hitilafu. Usawa na kwarifu ni wa ubinadamu. Watu ni sawa nasema, zingatia neno watu. Siwapimi kwa vilema ambavyo ni udhia tu. Siwafanidi kwa wema ambayo ni tabia tu. Lakini watu ni watu, mawalii na wagema. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa. Ya kunywa mfereji na yanayoogelewa. Ya umande na theluji, ya mvua mito maziwa. Asili yake ni hewa, hayapitani umaji. Yatie chumvi ya mvua, hayaachi kuwa maji. Safi ukiyachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua, hayaongezi umaji. Maji yote ni maji, maji nusu wayajua. Binadamu kadhalika, wote kabisa ni sawa. Si kwa nywele au rika au wema na utawa, au huyu kusifika yule kudharaulika. Ni wanadamu na Hawa, asili ya kuumbika. Julius Nyerere katika ubora wake. Na huyu ndiyo Mwalimu Nyerere, mwanasiasa na mshairi. Mapema kabisa baada ya kuchukua hatamu za uongozi wa nchi, Nyerere alitafsiri kwa Kiswahili vitabu viwili vya Shakespeare, Julius Caesar na Merchants of Venice, na kuviita Julius Kaisari na Mabepari wa Venice. Nafikiria tu chukua nchi katika baada ya uchovu wa miaka 7 na mazingira magumu, nchi maskini ya kutupa. Anaongoza kwa bidii na bado ana muda wa kusoma Shakespeare na kuvitafsiri kwa Kiswahili mapema kabisa. Kweli Mwalimu alikuwa na mahaba na vitabu, alivisoma na alivichambua, na zaidi alivitafsiri na aliviandika. Tunajua kwamba alikuwa pia anatafsiri kitabu cha Plato ambacho tunatumaini tutakiona, tutazungumza na familia yake. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere na tunamwenzi kwa kutoa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Hii ni tuzo kubwa sana kuzingatia umahiri na umaarufu wa Mwalimu Nyerere. Tunafurahi sana mwandishi mahiri sana duniani Profesa Abdulrazak Gurnah, mwenzetu mzao wa Zanzibar hapa Tanzania na mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi, amekubali kuwa mgeni wetu rasmi katika tuzo leo hii.